Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwa tuhuma za ugaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, Mwenyekiti MBOWE sio gaidi. Hajawahi kujishughulisha na vitendo vya kigaidi katika maisha yake yote. Hajawahi kujishirikisha na vitendo vya kijinai nyingine yoyote katika maisha yake yote. Kwa sababu amekuwa kiongozi wa upinzani, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, Mheshimiwa MBOWE amekamatwa na kuwekwa mahabusu na kushtakiwa na jeshi la polisi na serikali ya CCM mara nyingi sana na kwa vipindi mbalimbali vya maisha yake ya kisiasa. Katika kesi zote na mara zote ambazo amekamatwa na kushtakiwa mahakamani, Mwenyekiti MBOWE hajawahi kupatikana na hatia yoyote ya kitendo chochote cha jinai. Ninasema haya nikitambua kwamba mapema mwaka jana Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Dar es Salaam Kisutu ilimkuta Mwenyekiti MBOWE na viongozi wenzake 8 na hatia ya makosa mbalimbali walioshtakiwa nayo kufuatia uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni mapema mwaka 2018. Mnafahamu kwamba Mwenyekiti MBOWE na wenzake waliadhibiwa baada ya kupatikana hatia na Mahakama ya Hakimu Mkazi, waliadhibiwa kifungo cha miezi 5 kila mmoja au malipo ya faini ambayo walilipa ya zaidi ya shilingi milioni 350. Lakini ndugu zangu, mwezi uliopita tu, leo ni tarehe 23, tarehe 21 ya mwezi uliopita, mwezi Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitamka kwamba huko kutiwa hatiani kulikofanywa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kulikuwa kwa makosa, kwa sababu hakukuwa na ushahidi wowote wa Mheshimiwa MBOWE pamoja na viongozi wenzake wa chama wakati huo wa kufanya kosa lolote la jinai miongoni mwa makosa karibu 13 au shee walioshtakiwa nayo. Mahakama Kuu ilitamka kwamba hawajafanya makosa hayo hata moja, na kwa hiyo ikafuta hukumu ya Mahakama ya Hakimu Mkazi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.